Tunakuletea matukio yote ya kimichezo.
You must mpaka kwenye tawi langu iko nini, ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na
Yote kwa yote tuseme tu hivyo, utaelewa tu taratibu, lakini kwa ujumla mechi ya leo ni mzigo ulikuwa mkubwa, meli imeelemewa, imezama.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Hawawezi kutufunga.
Kwa nini?
Najua hawana kikosi hicho.
Mnasemaga rais akiwepo jukwani Yanga haifungwi. Siri ni nini?
Bila makando kando hawashindagi. Na niliwahi kusema kwenye interview yangu ya jana kupitia EFM, nikasema hawatufungi, watu waje. Mchezo ukiwa mbaya unauona, ukiwa mzuri unauona. Hawana timu ya kutufunga sisi. Sisi tucheze mpira kihaki, sio kwa fluku. Hawatuwezi. Hao wajanja wajanja tu.
Ujanja unasababishwa na nini?
Ni wao ujanja, sio watoto wa mjini. Wajanja wajanja, masamjo masamjo, lakini hawezi kutufunga.
Maandalizi ya timu yaligharimu kwa muda gani nje ya uwanja ukiachana na mipango ya
Siku nne tu, siku nne tu.
Zilitosha kuiua?
Zilitosha tu kuiua, na zilitosha kuifanya kila kilicho bora, na zilitosha kutengeneza pattern nzuri ya kutupa tabasamu. Na nilisema hata kupitia vyombo vingine ambavyo tulifanya mahojiano kwamba sina wasiwasi na mchezo huu, ni wepesi, watu waje. Wamenikatisha tamaa mashabiki wa Yanga, tumeshindwa kupajaza pale, wamekata tamaa. Nikiwaambia waje, Waje, nikiambia waje waje, na tunaenda kupiga kwenye mshono Kigoma, kwenye mshono.
Hamasa ilikuwa ndogo, Shukrani.
Hii ndio Yanga, haina makando kando. Tumempa zawadi Mama Samia Suluhu Hassan na tumempa zawadi mdhamini, mfadhili na mhisani GSM ambaye ameipelekea mabadiliko ya Yanga Afrika kuwezekana. Na shukrani kwa wadhamini wote, na shukrani kwa kila mwanachama, shabiki na mpenzi aliyejitokeza uwanja wa Taifa leo. Ni siku adhimu kwetu sisi, ni siku moja muhimu sana, hamjui maana yake, ila Mshindo Mbete Msola kaipeleka Yanga kwenye mabadiliko. Mama Samia kwa mara ya kwanza anaiona dabi, tunampasua mnyama, na tumesema kwetu sisi hatukati tamaa.
Na Simba. Na kama unavyojua mwalimu ni dabi yake ya kwanza. Kwa ameweza kuisoma kwamba dabi inakuwaje. Mwalimu amejifunza, lakini ameanza vizuri kwa mguu mzuri, ameanza dabi vizuri, kwa ni matumaini yetu kwamba mechi ya Kigoma tutafanya vizuri zaidi.
Mbio za ubingwa VPL vipi, ziko hai au zimekufa?
Bado tunaendelea, angalia kwenye msimamo, kwa sababu sisi hatuhesabu point ambazo ziko hewani, tunahesabu point ambazo tunazo mkononi.
Swala la Bernard Morrison kasi na leo amecheza, lakini imeonekana mmemdhibiti vizuri sana.
Sio mahali pake hapo.
Nataka nijue kwamba tena tunarudi kwenye mchezo unaofuata, Simba anakwenda Kigoma na nyinyi, lakini imeonekana leo kumekuwa na sintofahamu baada ya kuona timu ya Yanga inaingia mlango mwingine na Yanga na Simba inaingia mlango mwingine. Hili kiufundi likoje?
Mimi naona mageti yote ni ya kuingilia. Kwa kama mageti yametumiwa kuingilia, mageti ni ya kuingilia. Kwa hiyo kama watu walikuwepo wa kufungua na kufunga na kuruhusu magari yaingie, nafikiri si jambo baya.
Kama mojawapo ya wanayanga, pengine ulikuwa na hofu leo kabla ya mchezo?
Nilikuwa na imani sana na kikosi changu. Kama unavyokumbuka tangu tuko Zanzibar, na imani kubwa sana na kikosi cha Yanga. Ni kikosi kilicho bora, kinakupa matokeo wakati wote.
Pengine mwalimu Nabi sasa mmejidhihirisha kwamba ni mwalimu ambaye anayefaa kwa msimu unaokuja.
Kama unavyofahamu, mpaka tumeamua kumchukua kwenye klabu kubwa kama hii ni kwamba ni mwalimu mzuri. Na leo kwenye dabi amedhihirisha, na inamaanisha kwamba huwezi kumpoteza kocha bora. Ni kocha bora ameonyesha hapa, na inaonyesha kwamba kama timu umeiandaa vizuri na ukafanya ukapata mafanikio, lazima ndio unakuwa ni kocha bora. Huwezi kucheza Simba na Yanga alafu ukapoteza na ukasema kwamba ni kocha bora. Kwa amejitahidi mwalimu, na nimpongeze na vijana wetu.
Yanga mmekuja mmesema kwamba mna mbio zote, mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, mbio za Mapinduzi, lakini pia mbio za FA. Pengine mpaka sasa hivi mbio hizo bado zipo?
Tulisema tunahitaji makombe matatu, moja tumeshaliweka mkononi, la pili ndio hili tunakimbizana nalo, na lingine liko Kigoma. Tumejipanga vizuri. Napenda niwahakikishie tu wapenzi wa Yanga na washabiki na wanachama kwamba tuko imara, wawe na moyo na timu yao, waiamini timu yao, tutafanya vizuri. Sisi ni viongozi wao, wametupa dhamana, wametukabidhi timu. Tutajitahidi kwamba dhamana hii hatuipotezi, tunapeleka furaha kwa wanajangwani.
Tunawapa salamu, tunawapa salamu.
Salamu gani ambazo ungewatumia watani?
Anie tunawapa salamu.
Watani tu ni kuambia kwamba sisi tunatangulia Kigoma watatukuta.
Nyinyi mnatangulia?
Kigoma tunaenda kukomesha pale pale.
Tunatangulia Kigoma watatukuta.
Wanasema kwamba mnaleta wachezaji wanawachukua, hii unawaambiaje?
Pale pale.
Mnaleta wachezaji wao wanawachukua, hii mnasemaje?
Pale pale.
Hata kama anawachukua, lakini mwisho wa siku si mpira uwanjani, tumetoka tukiwa washindi. Hii mechi ya 7 mfululizo kwenye ligi kuu Simba hajatushinda. Fuateni kwenye takwimu.